Umeshiriki kwenye mkutano wa weekend ya utekelezaji wa SDGs. Umejifunza nini?
Asante sana, nimeshiriki wikendi hii na nimejifunza vitu vingi. Kitu kimoja nimepata kufahamu kwamba vijana wameweza kutumia vipaji vyao wenyewe kufanya vitu vya kitofauti. Nimeona wanamuziki vijana ambao wameweza kutumia muziki kama nyenzo ya wao kufikisha ujumbe kwa jamii zao. Nimeona vijana ambao wametengeneza bunifu mbalimbali ambao wamezitumia kama chachu ya kuleta mabadiliko katika jamii zao. Na mbali na hayo, nimeona pia viongozi wameweza kutambua nguvu au jitihada vijana wanazoweka kwa kuwatambua wao vijana na kuwashirikisha katika mikutano hii. Katika hilo ninaona kama ni jambo zuri na inaonesha dira nzuri katika kufikia maendeleo endelevu, ingawa bado tuko nyuma, lakini jitihada zimewekwa kubwa sana tofauti na mwaka jana. Na kitu hicho ambacho nimeweza kukiona ni kitu ambacho kinabidi kiendelee katika ngazi ya kitaifa, tukirudi Tanzania na nchi nyingine, kuwashirikisha vijana kikamilifu kutokana na vipaji walivyonavyo, kuwekeza ndani yao ili waweze kusaidia kabisa kuchochea maendeleo katika sekta ya kijamii, lakini pia ya kiuchumi, pamoja na katika kuangazia maendeleo endelevu katika kuyafikia katika ngazi ya taifa.
Haya malengo yenyewe yameelezwa kwamba 15% pekee ndio yatakayoweza kutimizwa ifikapo mwaka 2030. Viongozi wamekusanyika tena, wametoka na azimio la kisiasa la jinsi ya kuyasogeza mbele. Kama kijana, ujumbe wako ni nini kwa hao viongozi?
Na nimefurahi kuona viongozi wameweza kutambua kwamba tuko nyuma, lakini tuko nyuma kwa sababu ushirikishaji wa vijana umekuwa kwa nafasi kubwa, lakini sio kikamilifu kama ushirikishaji wa vijana umekuwa mkubwa tofauti na awali, lakini sio haujawa kamilifu, na ninaamini katika kuyafikia maendeleo endelevu, ingawa inaonekana ni ngumu kuyafikia kwa mwaka 2030, japo kuongeza jitihada kwa vijana kwa wakati huu ni jambo zuri, lakini pia tuangazie pia watoto kuwaelimisha na jamii nzima kuwaelimisha kuhusiana na maendeleo endelevu. Ukiangalia kuna watu vijijini ambao hawafahamu maendeleo endelevu ni nini, na hivyo utoaji wa elimu kwa jamii ni muhimu ili kuweza kuwafikia maendeleo haya endelevu, na katika hilo ni kutumia vijana kwenda kufikisha ujumbe huu, lakini pia viongozi wao wenyewe kutenga bajeti kusaidia miradi ambayo vijana wanaanzisha ya kutoa uelewa kwa jamii zao, lakini pia bunifu na vipaji vyao wenyewe waweze kuvitumia kikamilifu.
Vipaji
Kwa hiyo ninashauri pia serikali za nchi zetu na nchi zote duniani kuhakikisha kwamba wanawekeza kwa vijana, na sio tu kwa vitu ambavyo wanafanya vijana, lakini kuhakikisha kwamba elimu inawafikia watu vijijini kuhusiana na maendeleo endelevu.
vijana wenzako kama wewe, maana nyinyi ndio vijana wenyewe mnataka kushirikishwa. Vijana wenzako nini wakifanye ili kuhakikisha kwamba hiyo fursa ya kushirikishwa wanaikumbatia, lakini pia na wao wanakuwa na sehemu yao katika malengo haya.
Binafsi ninapenda kuona vijana wanatekeleza na sio wasio wazungumzaji. Na katika hilo nipende kuwatia moyo vijana wenzangu kwamba ni vyema kuchukua hatua na sio kusubiria watu watufanulie mambo au tusiendelee kuzungumza, tuanze kufanya kazi. Na hiyo ni katika kuangalia rasilimali gani ambazo ziko karibu yako, tuzitumie kwanza hizo ambazo tunazo, tusingoje kuja kupewa. Naamini kwamba kwa vitu ambavyo viko katika mazingira yako ya kawaida, japo vinaweza kusogeza hatua moja au mbili kabla hujapata vitu vingine kutoka kwa watu wengine. Hivyo chukua hatua sasa, anza na ulichonacho kidogo, kupiga hatua kuyafikia maendeleo endelevu, lakini pia kujikwamua wewe mwenyewe kiuchumi na kijamii.
Asante sana Cosmas.